Hapa tunataka tukumbuke, jana tumepa ijaza na leo tumepa ijaza. Jana tumepa ijaza ya uradi wa Sheikh Abubakar bin Salim, swala ya Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqi wa ridha nafsi wa zinat arshi mara 100. Leo tumepa ijaza na Habib Muhammad Saleh Atwas, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri bihaqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara 100, na tusome ratibu la Atwas. Tumepewa ijaza neno rabbi shrah li sadri yatoka kwa Ali al-Habshi, kwa kuwa ni duaini, ukisoma mara 100 utamuona Mtume na milango ya riziki itafunguka. Kila siku soma mara 100, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Lakini leo tutamuomba Ahdali hapa Habib Ahmad, na yeye tupate ijaza yako. Ama Said Abdul Qadir, tuipate bwana, tumepata ya Atwas na Abubakar bin Salim, nataka al-Ahdali tupe ijaza yote zawadi.
Tuko pamoja.
Bismillah.
Bismillah. Umepokea nyingi.
Nimepata ijaza kwa Said Ahmad ibn Habib Muhammad Adnan kusoma sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa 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 mara saba. Usindembe sanuqri'uka fala tansa ukome. Bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabb mpaka sanuqri'uka fala tansa. Nimepokea ijaza kwa Said Ahmad ibn al-Habib Muhammad bin Adnan kusoma hiyo sabbih isma rabbikal ala kama alipokea yeye Said Ahmad kwa babake Said al-Habib Muhammad Adnan, na Said Muhammad Adnan akampokea Said Abdul Qadir bin Muhammad bin Habib Ali al-Habshi mara saba. Nimeapa ijaza kama nilipokea insahat lijaza faqad ajaznakum.
Qabilna al-ijaza.
Shukran habibi, shukran, shukran.
Hapa tumepata ijaza kutoka kwa Habib kipenzi chetu Al-Khal Al-Habib Said Ahmad Mansab. Ijaza hii asema amepokea kwa babake Al-Habib Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdali. Babake amepokea kwa babu yake, babu yake amepokea kwa Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir ambaye ni katika mtoto Ali al-Habshi, mtoto Ali al-Habshi. Kwa Said Abdul Qadir bin Ali al-Habshi, na inaisha toka kwa Ali al-Habshi na kwenda mbele. Kwa sasa ijaza yenyewe, naam,
Abdul Qadir bin Muhammad.
Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali al-Habshi, babake Habib Ali huyo ambaye kwamba ni mansibu wa sasa, Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali al-Habshi, yani mjukuu wa Ali al-Habshi. Naam. Kwa nasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a fajalahu ghuthan nahwa sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa.
Ya hifdhi.
Haya, sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka mara saba. Faida ya ijaza hii ni ya hifdhi, mtu kushika masomo. Wanafunzi ukitaka ushike masomo, basi kila siku usome hini, na hasa katika siku za mitihani, ukisoma hini basi utafaulu katika mitihani. Kwa wanafunzi mnaweza mkafanya ndio uradi hunu, na pia ukitaka za kuandika hata kombe lake pia, kama Ama ukasomea maji. Habibi asema usome maji ama uandike kombe, wale watoto wadogo wasiojua kusoma, na basi ukawapa wakanwa asubuhi ala riq na njaa kwa siku 3, basi watoto kama vichwa vao ni vigumu na kama hawashiki masomo wanashika. Habibi hapa tuongezee.
Naongezea kitu hapa.
Mashaallah.
Makombe. Makombe yako katika vitabu vya Ibnul Qayyim. Mtu aenda kaangalie Zadul Maad, Kitabul Kaf, yani mlango wa Kaf katika Zadul Maad, ataona makombe hapo ambayo kwamba yanavyoandikwa. Tusije tukaambiwa tufanye shirki, eh? Madamu ni Qur'ani, watu wakisomea Qur'ani wakiandika, na ziko riwaya kutoka kwa masahaba wakitundika watoto wao azima, inshallah.
Asante. Inshallah. Haya tumesikia. Basi na wewe Habibi tutakalifisha na pia tupe ijaza makombe na inshallah.
Ya makombe, ya kombe imetoka, ya kusomea imetoka kwangu.
Sawa. Anasema yeye ametoa ya kusomea maji. Sura hii ni kusomea maji. Kwa hivyo na makombe imetoka paka kutoka kwa maswahaba na waja wema inshallah taala. Asante, shukran habibuna. Hii ndio faida ya majlisi ya khairi kama.